Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Tupo katika kijiji cha Nsonyanga kilichopo katika kata ya Mahongole wilayani Mbarali mkoani Mbeya, na huu ni moja kati ya uwekezaji uliopo katika wilaya hii. Tunakutana na mwenyekiti wa kijiji hiki, ataeleza namna ambavyo uwekezaji huu unatija kwa wakazi wa maeneo haya na namna gani ambavyo serikali ambayo sasa hivi tunaelekea katika uchumi wa kati na serikali ya viwanda. Mwenyekiti, utajieleza unaitwa nani, halafu utaeleza namna ambavyo kuna tija gani ya uwekezaji wa namna hii katika maeneo ya kijiji chenu. Utatangulia na majina yako.
Asante. Kwa jina naitwa Isiaka Heberi Nswebe, ni mwenyekiti wa kijiji cha Sonyanga. Ni mkazi wa hapa, ni mzaliwa wa hapa. Pia nipende kumshukuru ndugu yetu au kaka yetu Benja kwa kuweza kutoa msaada wa kuja kuwekeza kiwanda chake ya maeneo haya. Maeneo haya tulikuwa tunachungia ng'ombe, ilikuwa ni pori, lakini huyu bwana akachukua majukumu ya kuja kuangalia maeneo haya na kupata mani, kupata tafsiri, kupata tafsiri, kuangalia maeneo haya. Aliona kwamba hapa naweza kuwekeza kama kuwekeza viwanda, mashine na vitu vingine. Kwa hiyo akaona ni pazuri, akaiona uongozi wa serikali ya kijiji. Kwa hiyo alipofika tukamkaribisha kama ni ndugu yetu, ni mzao wa hapa, amesoma hapa. Kwa hiyo tukaona sio vibaya kumkaribisha ndugu yetu kwa sababu eneo analohitaji ilikuwa ni pori ambalo tulikuwa tunachungia ng'ombe na kufanyia mambo mengine, michezo mbalimbali. Kwa hiyo alipokuja aliona kwamba ile eneo linafaa kwa kuwekeza kiwanda kama vile mashine na vitu vingine, tukaona ni bora tumpe nafasi kipaumbele kwa sababu eneo hili ni kama pori. Kwa kwetu sisi ilikuwa kama halina msaada, tunachungia wanyama. Kwa hiyo alipokuja kuiona ofisi ya kijiji, tukaja kumuonyesha maeneo, akakubali, akaona wenyeji, tukakaa tukubaliana, tukaita wazee wa kijiji, wakakaa wakamkubali kwa sababu kwanza anamjua ni mtoto wao wa mzaliwa wa hapa. Hilo ni jambo la kwanza, tunamshukuru sana. Pia ameleta tija kwa vijana wetu wa Sonyanga, wamepata ajira. Kwa upande walianza kwanza na kiwanda cha kufyatua tofali za bloko. Amefyatua tofali akaanza kujenga, pia akaajiri vijana wa hapa, hakutoka nao mbali. Alipoajiri vijana wa hapa akapata ajira, wakapata hela za matumizi. Tulikuwa hatuna wageni, lakini wageni wakafika kwa ajili ya kuona maendeleo yanazidi kuendelea. Tukashukuru sana. Pia tukampa na nafasi kwamba kumuongezea na maeneo mengine, akatamani kuendeleza ili apate maeneo mengine makubwa zaidi, ili atengeneze na kiwanda kwa ajili ya kuweka sheri. Tukampa kipaumbele na akaanza kuongea na watu baadhi ambao walikuwa wamejenga jirani na eneo lile alikuwa analihitaji, kwa sababu watu walishakubali kumuona na maendeleo anayoyafanya, basi wananchi wakakubali, wakatoa ridhaa yao wenyewe kwamba bwana, kama inawezekana tutafutie maeneo ambayo unaweza kwamba sisi tukaweza kukaa tukaishi kwa amani, basi hapa wewe unaweza kufanya maendeleo yoyote ambayo unayataka wewe. Kwa hiyo akafanya hivyo kama vile watu walivyokuwa wamekubaliana, na akafanya hivyo, na kweli tunaona kwamba watu wamebadilika. Zile nyumba walizokuwa wakiishi zamani ilikuwa za matofali ya mabichi, kwanza alikuwa za majani, lakini yeye bwana alipowawezesha wale watu wamejenga nyumba za bati za kisasa, kumleta maendeleo kwenye kijiji. Kijiji changu kimebadilika sana, na nimefurahi sana kumuona kiongozi kama huyu, kama serikali ya Mheshimiwa Magufuli. Hii nafasi tulionayo ni viwanda, imeshika kile kiwanda sehemu ya nani ya tatu katika nchi yetu hii. Tunamshukuru sana Rais wetu Magufuli kwa kuwapa ruhusa viongozi wetu wa kuendelea kufungua viwanda kwenye vijiji vyetu sehemu mbalimbali. Pia tunamshukuru sana rais wetu. Pia niende kuwashukuru pia hata wananchi wa kijiji hiki cha Sonyanga kumpokea huyu ndugu yetu mwekezaji. Pia siwezi kuacha shukrani kwa ndugu yetu Benjamin Mwandete kukikumbuka kijiji chetu cha Sonyanga ambacho alichotoka hapa, alipozaliwa yeye, alipokulia yeye hapa, kupakumbuka. Pia tunaona maendeleo mbalimbali. Pia tunategemea kuona maendeleo mengine kwa wageni wengine wanaweza kuja kuwekeza. Kwa hivyo ona ndugu yetu Benja alipofungua viwanda na kuwaona wengi watu wametamani kuweza kuwekeza katika kijiji chetu. Na pia tunawakaribisha, karibuni. Tunatamani viwanda na mambo mbalimbali kuendelea kufunguliwa katika kijiji changu cha Sonyanga.
Okay, eneo hili kabla ya kuwa katika sura hii inaonekana Lilikuwa ni eneo ambalo linatumika kwa ajili ya matumizi ya namna gani?
Ili eneo lilikuwa linajulikana kama matumizi ya wafugaji, tunachungia ng'ombe na michezo mingine midogo midogo.
Lilikuwa pori hapa.
Ilikuwa ni pori, pori ni msitu.
Juu wa kiwanda hiki, eneo hili nadhani kwamba litaleta tija kiasi gani kwa wananchi wa maeneo haya?
Yaani italeta tija kubwa sana kwa wananchi pia na biashara. Watu watafanya biashara, watakuzunguka eneo la kiwanda hili, watajenga mabanda na kufanya biashara, kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea kufanyika hapa. Sheli inapoweka hapa, kuna sehemu ya kuweza kuweka parking ambayo kina mama watapata ajira ya kuuza mchele, nyanya na vitu vingine mbalimbali.
Mbali ya eneo hili tulilopo hapa, kuna eneo lingine linalofanana na hili ambalo lina kiwanda jirani na maeneo haya.
Hapana. Hii ni fursa ambayo bwana huyu amekuja kufungua, ameonyesha kwamba kijiji hiki kufanya maendeleo inawezekana.
Labda unawaeleza nini sasa wawekezaji wa namna nyingine kuwekeza katika maeneo ya kijiji chenu?
Cha kuwaeleza wale wawekezaji wengine, tunawakaribisha, tunawapa nafasi ya kwanza, tunawakaribisha kama tulivyomkaribisha huyu ndugu yetu Benja ameleta fursa nyingi kwa vijana na wakina mama, ajira mbalimbali zipo hapa. Kwa hiyo hatukosi, hawalali na njaa vijana wangu wa kijiji hiki.
Labda huduma za kijamii zilizopo maeneo haya, labda mashule, maji, afya, maeneo huduma gani ambazo zipo katika maeneo haya ya kijiji?
Tuna shule ipo karibu na barabara inaitwa Sonyanga, shule ya Sonyanga, shule ya msingi. Pia tuna zahanati iko tuijenga mpakani na Kigoe, kijiji cha jirani, lakini tunashirikiana kwa pamoja, kwa hiyo ndio tutatibiwa pale. Pia niweze kusema yale matunda anayoyafanya katika kijiji hiki cha Sonyanga, wananchi wanafaidika kutokea na kwanza, jambo la kwanza tuijenga zahanati, tulikuwa hatuna uwezo wa kuiezeka, tulitegemea kwamba serikali itapopita itatusaidia kuwezeka, lakini huyu bwana alipofika akauliza kwanza, mwenyekiti, hapa pana tatizo gani? Tukamwambia jambo la kwanza tuna zahanati hatujaiezeka, hatuna uwezo wa kuwezeka, tunangojea serikali ije tuwezekee. Huyu bwana akachukua kipaumbele akaiezeka nani ile zahanati, kaiezeka, katengeneza barabara mpaka pale zahanati, ila bado tu haijafunguliwa.
Okay, sasa labda mwekezaji huyu zaidi ya hayo unayozungumza kwamba ameyafanya, jambo gani lingine ambalo amefanya kwa wanakijiji?
Jambo lingine kwa wanakijiji ni kuwapa uhuru kwamba kazi ambazo zipo pale, hakuchagua kwamba akawatafute watu mbali, hapana, amewapa wanakijiji che wenyewe husika wafanye kazi wenyewe. Pia amechimba kisima kiko kwenye eneo lake pale la kiwanda, kwa hiyo wananchi wananufaika kwa kuchota maji ya kunywa, kufulia na kuoga na mambo mbalimbali yanayotumika kwenye maji. Katika kijiji chetu tuna vitongoji 6, kikiweko Sonyanga A na kuna Sonyanga B, kuna Rwanda A, kuna Rwanda B, kuna Mkoji A na Mkoji B na Mbago B. Tuna shule Mkoji, tuna shule moja ambayo ina madarasa manne na mawili tumeendelea kuyajenga saizi, yamefikia upande wa lenta, tunahitaji kuendelea kuifunika. Alafu pia tuna zahanati ambayo bado haijafunguliwa kwanza kufanya kazi. Tuna zahanati hii ya pili ambayo tumejenga kijiji kama cha Sonyanga chenyewe kimejenga zahanati ambayo bado haijaanza kufanya kazi. Upande wa wananchi wa kijiji cha Sonyanga na vitongoji vyake wanajishughulisha na kwanza, jambo la kwanza ni wakulima wa mpunga na mahindi kidogo, lakini sana sana zao la mpunga. Pia wana sana sana kazi yao ni wakulima na wafugaji. Ndio kazi hizo ambazo zimewazunguka wananchi wa kijiji cha Sonyanga.
Jina langu naitwa Edgar John Mwansasu. Kama unavyoona, hiki ndio kiwanda chenyewe, kwa maana kwamba mashine za kukoboa mpunga, na hapa panapoonekana ambapo tupo ni eneo ambalo ndio uchakataji wa awali unapoanzia wa kuweza kukoboa mpunga, ambapo mpunga unahifadhiwa kwenye godauni liko kule. Baada ya kuhifadhi kule kwenye godauni, baada ya kuwa umetoka kuvunwa kwenye mashamba, wakulima wameuleta hapa, unahifadhiwa kwenye godauni kule, then unaletwa humu ndani kwa kiasi kile ambacho kitaweza kuzalishwa au kukobolewa kwa siku hiyo. Kwa baada ya kufika hapa, watu wa operating system ambao watakuwa wanaziendesha hizi mashine wanakuwepo hapa, watu wa kuoperate watakuwepo pale, lakini huku kutakuwa kuna wahudumu au wafanyakazi wa kuweza ku input, kuweka mpunga humu kwa ajili ya uzalishaji. Baada ya mpunga kuwa umewekwa hapa, basi uzalishaji ndio unaanza. Hiyo ni elevator. Baada ya mpunga kuwa umewekwa hapo, unaenda unachukuliwa, unapelekwa hapo kwenye mashine ya kwanza au ya awali.
Hii ni mashine kwa ajili ya kuusafisha mpunga, kwa sababu mpunga unaweza kuwa umetoka shambani, una mapepe, una mawe, una vitu ambavyo havitakiwi. Kwa hiyo hii ni mashine ya awali ya kwanza, hii ni kwa ajili ya kusafisha mpunga. Kwa kama ulikuwa na mapepe, mapepe yatakwenda sehemu yake. Kama kulikuwa kuna mawe au mchanga na vitu ambavyo havitakiwi vitatoka hapo ili kuufanya mpunga uwe safi ambao unakwenda kukobolewa. Kwa hiyo baada ya hapo mpunga utakuja hapa kwenye elevator hii nyingine ya pili, utakwenda pale juu, unakwenda kwenye sehemu ya pili. Hii sehemu ya pili nayo bado ipo kwenye process ile ile ya usafishaji, kwa maana kwamba kama kunakuwa kuna baadhi ya uchafu uliokuwa umetoka kule umekuja hapa bado hujasafishwa, basi hii inafanya kazi ya kuexchange. Ule ambao ulikuwa bado hujasafishwa unarudishwa kule, lakini ule ambao tayari umeshasafishwa kwamba hauna udongo, hauna jiwe wala hauna pepe, ndio unaingia hapa kwenye elevator hiyo ya tatu kwa ajili ya kwenda kwenye process inayofuata ya ukoboaji sasa. Kwa hiyo ule ambao unakuwa bado hujasafishwa utarudi kule, utasafishwa, then utakuja tena. Kwa baada ya kuwa imekuja hapa, hii ndo mashine sasa kwa ajili ya kuanza kuukoboa sasa mpunga. Kwa hiyo stage yote kule ya kwanza na ya pili, ile yote ilikuwa ni stage ya kufanya mpunga uwe msafi, kuusafisha. Kwa hiyo hii stage hii hapo inayofuata ya tatu, hapo mpunga unaanza kukobolewa, kwa maana kwamba unamenywa kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ukishamenywa kwa mara ya kwanza hapo, ina maana hapa tunapata ule mpunga ambao una rangi ya brown, kwamba limemenywa tu ganda la kwanza na ile pumba au yale makapi ghafi ambayo mara nyingi pia sio mali ya kutupa, inatumika kwa maana kwamba zile pumba zinatumika kutengeneza, kuchoma matanuri na vitu vingine kama hivyo, ufugaji. Kwa zile pumba zinakwenda zinakuwa outletted pale, zinaenda nje kule. Kwa hiyo stage inayofuata baada ya hapa ni polishing sasa. Baada ya kuwa mpunga umemenywa, ina maana sasa unakuwa una ile rangi ya brown ambayo sio msafi. Kwa stage inayofuata sasa ni ya kupolish, kwa maana kwamba kuusafisha sasa ule mchele sasa, sio mpunga tena, ni mchele. Ule mchele unaanza kusafishwa sasa hapa kwenye hii mashine ya nne. Kwa hapa mchele wetu baada ya kuwa umeenda kwenye elevator umekuja hapa, baada ya kumenywa, hii mashine inaanza kazi ya kuusafisha, na zile sasa pumba ndogo ndogo ambazo zinakuwa zimebaki ambazo ni pumba laini sasa ndio zinakwenda zinatolewa upande wa pili kule, ndio zinakwenda hapa baada ya kuwa zimetolewa. Kwa hiyo stage hii inayofuata mpunga unakuwa mchele unakuwa unasafishwa sasa, unasafishwa, unakuja kwenye mashine ya pili hapa, kuna kusafisha, kuweka katika kiwango kile uwe msafi kabisa, kutoka kwenye ile rangi ya brown kuja kwenye rangi nyeupe kabisa. Kwa hiyo hizi mashine zote tatu zinafanya grade kwa grade. Kama kuna sehemu ulikuwa bado hujasafishwa vizuri, unaendelea unasafishwa kwa kipimo sahihi. Baada ya kuwa mchele wetu sasa umeshasafishwa, umekuwa msafi, utakuja kwenye stage ya mwisho sasa ya grading, kugrade sasa mchele wetu kwamba mchele namba 1 super, unaofuata, unaofuata na unaofuata. Kwa hapa sasa ndio tuna grade. Kwa hapa tuna grade 4. Kuna grade ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo hii grade ya kwanza ni ule mchele ambao ni pure, wanaita super, ambao unakuwa haujavunjika sehemu yoyote, yaani unakuwa umenyoka kama ulivyo. Hii sehemu ya pili au grade ya pili ni ule mchele ambao unakuwa umevunjika kidogo kwa kule juu. Hii sehemu ya tatu ni mchele ambao sasa ni ile haujawa chenga kabisa, ila unakuwa umevunjika mara mbili. Unakuwa umevunjika mara mbili. Lakini hii grade ya mwisho hii, hizi hapa ni chenga sasa. Kwa sababu kila mchele unakuwa na matumizi yake, kuna mahitaji ya chenga, mchele huu wa kawaida kwa kulingana na grade. Kwa hiyo kuna mtu atahitaji ule mchele super namba 1 utatoka hapa, mchele ambao umevunjika kidogo utatoka hapa, uliovunjika mara mbili utatoka hapa, na chenga zinatoka hapa. Sasa hatua ya mwisho kabisa ni packaging, uhifadhi sasa wa mchele wetu. Tunakuwa tumesha ukoboa katika grade hiyo, sasa tunaamua tufanye packaging, yani kuhifadhi sasa katika mifuko. Kwa hiyo kule kuna mizani na mashine ya kufanya nini, ya kushona ile mifuko yetu na kuupima mchele tu grade au tuhifadhi katika ujazo wa Kilo ngapi ngapi. Kwa hapa hii elevator ndio kazi yake. Kwa hiyo tunaamua kwa mfano tunataka tuhifadhi au tutengeneze mchele namba 1 super. Kwa ina maana utakuja hapa, utakuja kwenye elevator, hii elevator inapeleka pale kwa ajili ya kuweka kwenye kuleta kwenye mzani wetu. Kwa hiyo huu ni mzani, lakini pia na mashine ya kufanya nini? Ya kushona mifuko yetu. Kwa hiyo ina maana hizi sehemu zote kama nilivyoeleza kule mwanzo, kule kunakuwa kuna watu wa kuweza kuinlet ile mipunga kule, lakini operator mkuu anakuwepo hapo kwenye zile operating system mashine zile pale, lakini pia huku kunakuwa kuna watu. Kutakuwa kuna watu wa aina mbili hapa. Watakuwepo watu wanaohusika na ushonaji, lakini pia na laborers wa kuhifadhi ile michele.
Naam, hayo ni maelezo mafupi ya msimamizi wa kiwanda hiki cha ukoboaji wa mpunga kilichopo katika kijiji hiki cha Nsonyanga kilichopo katika kata ya Mahongole.
Kwa majina ninaitwa Peter Joseph Mtegwa. Mimi ni mtaalamu wa kazi za barabara, na tumesimama mahali hapa ambapo barabara ambayo ameitengeneza kwa gharama zake mwekezaji wa kiwanda hiki. Tumeanza kuitengeneza hii barabara na kiwanda hiki nafikiri ni kama mwaka mmoja, ingawa barabara tumeitengeneza ndani ya miezi mitatu iliyopita kuiboresha. Hii barabara ilikuwa haipo, tumeiweka katika kiwango hiki cha changarawe na ina urefu kufika kwenye kiwanda chake ina urefu wa mita 600, na mpango wake mwekezaji ni kuifanya hii barabara iwe endelevu mpaka kwenye vijiji ambavyo uzalishaji wa mpunga ndiko unaotoka. Kuna vijiji vinaitwa Mkoji, kuna vijiji vinaitwa Igarako, kuna vijiji vinaitwa Mwatenga ambako barabara hii ndiko inakoelekea. Na mpango wake ni kufikisha kwenye vijiji hivyo ili kuwe na uwezekano wa kufikisha mazao au zao la mpunga katika kiwanda chake. Tunamshukuru kwa sababu ameweza kuitikia wito wa sera ya nchi ya viwanda ambayo inasisitizwa na serikali ya awamu hii, na yeye ametekeleza kwa vitendo.
Kwa jina naitwa Yohana Paulo Jumbe, ni mkazi wa kijiji cha Sonyanga. Natumaini kiwanda hiki kuja Sonyanga kitapokuwa kimeanza kazi, kwanza sisi kama wakulima wadogo wadogo kitakuwa kimetukomboa kwa ajili ya kuepukana na adha ya kupeleka zao la mpunga kwenda kukoboa mbali, tutakoboa hapa jirani nyumbani kwetu. Kwa hivyo natumaini kabisa kuondokana na gharama zile ambazo zitakuwepo baada ya kusafiri kutoa mpunga hapa kupeleka Mbeya mjini, tutakuwa tumeondokana na usumbufu kwa ajili ya kusafirisha mazao yetu kutoka sehemu jirani nyumbani kupeleka kule Mbeya mjini. Mwanzoni mpunga, toka tumeanza kilimo cha mpunga hapa, mashine za mpunga zilikuwa zinapatikana Mbeya mjini.
Mimi kwa jina naitwa Tausi Severini Mwimbi, ni mkazi wa kijiji cha Sonyanga. Tumefurahi sana kwa kuja huyu mwekezaji kwa sababu atatuwezesha kutuletea hela za kigeni, mfano tunapofanya biashara ndogo ndogo kama ujasiriamali, kuuza nyanya, ndizi, vyakula kama mantilie, chipsi nyama.
Shukuru. Mimi naitwa Mashaka Hasani Mwaikamira, ninatokea kijiji cha Sonyanga, ni mkazi wa hapa hapa. Hasa kwa mtazamo wangu mkubwa sana, mimi kama Mashaka Hasani Mwaikamira nimefurahi sana kujitokeza huyu mwekezaji, kwanza hususan kwa sisi wakulima. Cha kwanza ninaamini kabisa soko letu sisi la mazao sasa litakuwa limepatikanika, hususan mpunga, kwa sababu ameshatuambia kuwa sisi yeye anatuwekezea hapa mashine ndogo ndogo za kukoboa mpunga na soko litapatikanika hapa, na ametutia moyo sana, amesema limeni kwa spidi na pesa kama mnahitaji yeye, amesema anaweza katupa tukalima vizuri na soko anatutafutia yeye mwenyewe. Hilo mimi nimefurahi sana kama Mashaka Hasani Mwaikamira. Tumefika sehemu tumelizika na uwekezaji wake kabla haijaanza kazi, lakini tumelizika na mambo yake aliyofanya. Ameweka mitambo ya kutosha mle ndani, na hapo hapo tena sasa ametupa na ajira. Tuna ajira sisi pale. Upande fulani sisi hizi hela ndogo ndogo hazitusumbui sasa hivi.
Huu ni uwekezaji ambao upo katika eneo hili la kijiji cha Nsonyanga kilichopo katika kata ya Mahongole wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Na mtazamaji wa Mbeya Yetu Online TV, umeshuhudia namna ambavyo uwekezaji wa eneo hili ulivyokuwa, na kama ulivyoona namna ambavyo msimamizi wa eneo hili alivyoeleza uwekezaji mkubwa kabisa wa kiwanda cha mpunga uliopo katika eneo hili la kiwanda cha Rahabu Logistics Company Limited. Kutoka hapa katika kijiji cha Nsonyanga kilichopo katika kata ya Mahongole wilayani Mbarali mkoani Mbeya. Nyuma ya kamera mwenzangu Joseph Mwesango, mwongozaji Ezekiel Kamanga, ni mimi Rashidi Mkwinda, Mbeya Yetu Online TV.